Negosye avè moun ba li nan gèt manman yo.
They posted a video of the dead officer's body.
E nou gen de chak kolin nou fin boule.
The officer's name was Benedict Kabiro. He was the second Kenyan police officer killed in Haiti.
E nou gen de chak kolin nou fin boule. Ayun nou boule toujou nou konsa.
Ni nini ingine tunangoja? Nini ingine gava tunangoja? Ndio muambie hii familia ya nani ya Benedict Karibo, Ni nini ingine tunangoja? Ndio muambie hii familia ya Benedict Karibo mtoto wao aliuawa Haiti, Na akachomwa. Video iko hapo imeonyeshwa. Ni venye tu guys sijataka nikuonyesha hii video zote venye kando na mwili venye walikuwa na slap slap. Ukiangalia hii picha ya hii mwili imeonyeshwa tarehe 26 na hii picha ya Cairo, Ya Karibo, different iko wapi hapo? Different iko wapi hapo guys? Najua mtantusi, najua mtasema nini nini, lakini siku hizi niliwaambia Biggy TV I guess maneno inawaambia kitu live live. So twende polepole guys, niwape details after details what happened to Haiti, Kenyans police in Haiti tarehe 26 March, wakati the same day enye nani Benedict Kabiro alipotea. So on that day walienda on mission. Gari moja inaonyeshwa pale vizuri. Ukitaka hizi story yote enda Twitter. Wachana na mambo ya Facebook, TikTok. Serikali imebani hizi mapicha na hizi mavideo ziwezi trend huko. TikTok ni worldwide, hawezi fungia kitu nini? X ni worldwide, hakuna kitu inaweza fungiwa huko. Enda X upate hizi details. So on 26 ndo polisi walienda na gari moja on a mission. Gari yenyewe inaaminika hiyo squad ndo nani alikuwa ndani, huyu Benedict Kabiro. Wakati walienda on mission, kumbe hawa waasi hao magaidi wa huko Haiti walikuwa wamechimba shimo kwa rodi. Tumeonyeshwa vizuri. Unajua watu wako na simu wenyewe wanarekodi na kupost. So hata mkituficha, si ati sisi tunaropoka vitu tujui. Ni vitu ziko na evidence. Hiyo gari ikastuck. Venye ili stuck, wakaita gari zingine za backup mbili zikakuja zikawa gari ngapi? Tatu. Nataka unisikilize na twende taratibu. Wenye mnanitusi kwa comment section, nyinyi endeleeni kucomment hapo kutusi nini nini. I'm ready for that na nilizoea. So mwenye anataka kupata information wewe andamana na mimi unye kwa unye. Gava inaficha vitu nyingi sana. Badala iambie tu familia wazi, mtoto wenyu hii ndio ilimwapenia, walie kidogo na mambo ishe kuliko kuwapea hopes zenye hakuna. So wakati hii gari ziliitwa mbili za backup, zilikuja nazo zikapata kumbe walikuwa wamestega bado, zikakwama pia. Venye zilikwama hivi, wale magaidi wakaanza kushambulia hao watu. Wakawashambulia, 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 na mtu wa kwanza alipigwa risasi karibu na gari pale mahali ilikuwa imestuck. Ni nani? Benedict Kabiro. Na ndio hiyo mwili yake ilirekodiwa hapo akifanyia fun. Kuna hii video inaonyesha yote pale X. Yote wakitoa nini, wakimtoa hivi shati, wakitoa badge, wakisoma jina Kenya Police kwa hiyo lugha yao Kenya Police Benedict Kabiro, walisoma hiyo jina na kila mtu anaisikia. Wakamtoa kofia, wakamtoa nini, wakimpiga piga hivi makofi, ni yeye. Ama hiyo ni AI? Mtatuambia hiyo naye ni AI na ni group yao magaidi ndio wame record. Mtatuambia that's AI. Ama tuambiane ukweli. Hiyo video imepostiwa tarehe 26 na the same incident ili happen tarehe 26, na tunajua huyo askari Samuel nani? Samuel Keitui ule Mmasai, huyo alikufa huko tarehe moja moja huko, hata ilikuwa huko mwanzo mwanzo. Ilikuwa mwanzo mwanzo ya Machi huko hivyo. So Benedict walishambuliwa. Venye walishambuliwa, a video ya hao magaidi pale X inaonyesha vizuri. Mnajua watu wanasema sijui oh, sisi watu wa Moshene, sisi watu wa podcast tunaropoka, tunasema nini. Video ziko na evidence ziko na sisi ndo tunaona. Tunahofia kuposti video yote venye huyu jamaa baada ya kupigwa makofi na kutolewa alivurutwa guys. Wakati alivurutwa, juu hizo magari zilikuwa zimestuck, hao majamaa magaidi ma rebels waliezanga hao mapolisi nguvu wakatoroka. Venye waliwakimbiza wakafika mbali, first walichoma hizo gari.
Kama mliona hiyo gari ziliungua, zilichomwa moto. Na wakati zilikuwa zinaungua ndo alivuruta huyu askari. It's so sad because nasema hivi mkidhani nafurahia, si nafurahia. I just angry with the government of Kenya kwa sababu wanaficha hizi familia story. Badala waambie venye askari wao, venye kijana wao Benedict Kabiro amefanyiwa pale Haiti, waomboleze kidogo, walie mambo ishe. Video yao mabandits wakirekodi wakiwa live. Hao magaidi wa Haiti sio wachache, wako na makamera zao zina record, wana record every incident na every achievement wana celebrate. Walimvuruta na wakamtupa mahali hiyo gari zilikuwa zinachomekea. So tuna familia inaambiwa amego missing, sijui amesurround perimeter, saa hizo ametembea 5 km wakimsaka juu ati alitoroka akatoka mbio. Hiyo ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu, uongo mtupu. Because mbona huko ikasemekana the second police from Kenya ameuawa Haiti. Lakini Kenya tunajua information ya only polisi mmoja ambaye anaitwa Samuel Keitui. Yeye ndo alikufa na mwili yake ikaletwa na akazikwa. Mbona wanaendelea kuficha familia? Na unasikia venye familia imesema jana. Jana tu wametoka kuripoti kwa manews wakisema aje? Wanajaribu kufollow up kuulizia story ya nani, wanapelekwa hivi hivi. Mbona? Mbona wanaanza kupigishwa chenga? Unasikia unapiga simu for 3 days washiki. 4 days ndo watawapigia wawaambie we still in search, ndo saizi tunaenda kwa rescue mission. Rescue gani? Mbona wanawaepa washiki simu zao? Wanataka hao wenyewe ndo wawapigie kuwapea hopes, false hopes. So they wana plan, wanakaa chini wana plan, wanasema familia inataka inatufuatilia, tufanye aje, tuwadanganye hivi? Government, ambieni hao familia ukweli. We know is a mission. Walienda in a mission. Na in a mission tunajua vizuri we are ready for anything, either they come dead or alive. Hiyo mambo inakuwa mawili pale, wakuje uhai ama wakuje wamekufa. So kupeana any news kwa familia, wako ready kuipokea. Hata kama itawaumiza for a period, lakini watajua at least waache ile matumaini wako naye ati mtoto ako uhai. Na nyinyi ndio mnawekea hiyo, na video zina trend kila mahali, zinapostiwa. Hapa Kenya ikijaribu kupostiwa, muna pull down, muna pull down. Sijui hata hii mtai pull down ili isifikie watu wengi. Muna pull down, muna pull down. Na watu wenye tuko X tunatafutanga news X, tunapata hizi ma news huko wazi wazi venye kunaenda. Na nimewambia guys, simple question, simple answer. Compare hii video, huyu mwenye anaslapiwa hapa, hii picha compare. Compare na hii picha ya Benedict akiwa alive. Huoni hii picha zina match? Na huyu ni mtu alikuwa already ashauawa. Huyu ni mtu alikuwa ashauawa. Government please. Wachaneni kupeleka hii familia, kuipea hali mzito, kuipea maombolezi. Unasikia mpaka wanashindwa kukula. Wanapika chakula wanashindwa kukula sababu hawajui kama mtoto wao ako uhai. Kijana wake ndio huyo unasikia anafaa kujoin university. KUCCPS zimefunguliwa, anafaa azijaze, ameshindwa venye atajaza, ameshindwa kuchagua course akiwa na hopes baba yake ako uhai, atamsaidia kuchagua course gani atanini. Mbona msiwaambie direct, hii ndio imehappen, poleni sana, mtoto wenu alishikwa akauawa, alipigwa risasi akauawa, na bahati mbaya akachomwa. So maybe we collect jivu tulete muizike. Simple. Simple. Mimi siongei hivi kwa sababu ati I'm happy ama sijui ama natafuta views venye wengi wasemanga, oh Biggie, you just want, you unapenda tu ku look for trends, unapenda tu uweke hivyo ndo videos zi trend. Hapana, mimi siweki hivi ndo trend. Niweke hivi sababu ya machungu ya kina Murkomen kuficha ukweli kwa familia. Kuficha ukweli. Na guys, nataka round hii muni prove wrong. Enda pale X. Enda pale X. We search tu pale kwa Twitter. Usearch Kenya Police, another Kenya police die in Haiti. Uone itakuletea hizo video ni za tani ngapi. Na uende utafute huyu Kabiro, huyu Benedict Kabiro alipotea tarehe ngapi? News zake zilikuja za kupotea tarehe ngapi? Utaona ina match date 26. Date 26.
Waache kutudanganya. So anyway guys, thank you so much kama umewatch hii story until hapa. Make sure umepiga subscription kama unaona pale chini bado inaonyesha black hauja subscribe. Tafadhali subscribe, alafu kumbuka kulike the video, na pia you can share this video so that this information inafikia watu wengi zaidi. Na usisahau pia kuweka maoni yako pale chini kwa comment section kwa BIGY TV. Feel free kucomment hapo anything, tutaisoma tu. Sawa sawa. Anyway guys, I love you so much. See you later. God bless you. Have a nice time.